Karibu tena katika darasa la afya ya uzazi. Na katika afya ya uzazi leo nakuja kutoa elimu na kuelimisha pamoja na kujibu swali hili hapa la kwamba ni je, ukiwa na PID kuna uwezekano mimba isipatikane? Na kama jibu ni ndio, kivipi sasa inakuwa hivyo? Basi kama na wewe umekuwa ukijiuliza swali hilo, niko hapa mwalimu wako kukuelekeza na kukufundisha haya, na lengo likiwa sio kukutisha, bali ni kuchukua hatua ya kulihangaikia tatizo hilo. Kwa wewe ambaye ni mgeni wa jina la PID, PID ni kifupi cha maneno Pelvic Inflammatory Disease, kwa maana ya maambukizi katika njia yako ya uzazi au katika via vya uzazi au magonjwa ambayo yanaathiri moja kwa moja via vyako vya uzazi. Lakini tatizo hili linasababishwa na maambukizi ya bakteria, na bakteria hawa wanashambulia njia ya uzazi kuanzia ukeni, katika kuta za uke, ndani, mirija na kuendelea katika mfumo wa ndani wa uzazi kwa maana ya uterus na kadhalika. Sasa nini nitajua au nini nitaona kama nina PID? Utapata dalili zifuatazo. Kwanza, maumivu ya tumbo chini ya kitovu. Napata maumivu makali maeneo hayo ambayo yanajirudia rudia. Lakini dalili ya pili, kupata maumivu wakati wa kushiriki tendo la ndoa. Dalili ya tatu, ukeni kutokwa na uchafu mweupe. Unawezekana ukawa una harufu mbaya au usiwe na harufu, na yawezekana ukawa ni mzito kama maziwa au ukawa na rangi nyingine kama ya njano njano na kadhalika. Hii ni PID. Lakini kukosa hisia au kupoteza hisia ni moja ya dalili pia ya tatizo hili. Na unapopata PID unapata pia maumivu wakati wa kwenda haja ndogo, yani unapojisaidia unapata maumivu kama vile mgonjwa wa UTI. Hizi ni dalili za kwamba una PID. Lakini je, mahusiano ya PID na mimba yapoje? Ndio hasa sehemu ambayo tumejikita ili mradi uweze kupata elimu hii kutokana na swali ambalo limeulizwa. Ni kweli kwamba PID isipotibika muda mrefu inaweza kupelekea usishike mimba. Kwa nini? Kwa sababu maambukizi haya ya bakteria yanaposambaa sehemu za ndani za mfumo wako wa uzazi, wanaenda kusababisha blockage of fallopian tubes, kuziba kwa mirija ya uzazi. Mirija hii ya uzazi inapoziba, uwezekano wa mbegu kupita na kukutana na yai lako wewe mama unakuwa haupo. Kama haupo, basi mimba inakuwa haipatikani. Kwa hiyo kama PID itakuwa ni sugu, ni kweli kabisa yawezekana usishike mimba. Kwa hiyo kama umeugua PID muda mrefu, alafu ukawa unatafuta ujauzito haupati, nenda kwanza kapime mirija ya uzazi uangalie kama iko open au imekuwa closed. Na obviously utakuja kuambiwa tu kwamba mirija yako ya uzazi imeziba. Hapo utafata ushauri wa namna gani ya kuzibua mirija yako ya uzazi, na mwisho wa siku utakuwa sawa. Hii ni namna ya kwanza ya PID inafanyaje hadi nakosa mimba. Lakini namna ya pili, unapoathirika na tatizo hili, kuna baadhi wanapata pia changamoto ya homoni za uzazi kuvurugika. Yaani PID ina uhusiano pia na kuvurugika kwa mfumo wa homoni zako za uzazi. Na huu mfumo wa homoni za uzazi ndio unaosaidia utengenezwaji wa mayai. Baada ya kutengenezwa, upevushaji wa mayai hayo. Baada ya kupevushwa, kutoka katika vile vifuko vya ovari kwenda kukutana na mbegu ya kiume. Hizi zote kazi tatu zinasaidiwa na mfumo imara wa homoni ambazo zipo katika mwili wako. Sasa unapougua changamoto hii muda mrefu, huwa inapelekea homoni zako zivurugike, na zinapovurugika unaweza ukajikuta hauzalishi mayai vile ambavyo inavyotakiwa, au unazalisha yanakuwa hayapevuki. Kwa maana hiyo, kama unazalisha yai ambalo halipevuki, obviously mimba haiwezi ikaingia. Kwa hiyo hii ni namna ya pili ambavyo PID inakuathiri wewe mama kutoshika ujauzito. Lakini namna au jambo la tatu la kulifikiria ni kwamba PID unaipataje? PID ni gonjwa la zinaa. Kwa maana hiyo unaweza ukapata bakteria hawa kwa njia ya ngono, lakini pia bakteria hawa sio hadi ufanye zinaa peke yake, unaweza ukawapata kutokana na sababu nyingine nyingine ambazo zipo katika mwili wako. Kwa mfano kama umeugua UTI muda mrefu, bakteria wanaosababisha UTI ni rahisi kuwakaribisha bakteria wanaosababisha PID. Kwa unaweza ukajikuta una shift from UTI to PID. Hii inawezekana. Ndio maana kuna mwingine anasema mimi mbona sijawahi kushiriki ngono lakini nimepima nimeambiwa nina PID. Nimeipataje? Umeipata kutokana na chronic UTI. Umeugua UTI muda mrefu ikapelekea upate PID, au usafi binafsi, namna ya kujitunza, mazingira ya joto ukeni na kadhalika. Kwa hiyo bakteria hawa hauwapati kwa ngono pekee. Zipo njia nyingine nyingine na sababu zingine zingine zinazopelekea uweze kuwapata. Kwa hiyo kwa kifupi, hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukaathiri mfumo wako wa uzazi kwa maana ya ushikaji wa mimba kutokana na gonjwa hili la PID. Na PID inatibika. Inatibika kirahisi kama tu utaiwahi haraka. Ziko tiba za hospitali na zipo tiba za asili. Kama umetumia tiba za hospitali, tatizo bado lipo, uchafu bado unaendelea kutoka, maumivu bado unayapata, unapoteza hisia na hamu ya kushiriki tendo la ndoa, maumivu wakati wa kushiriki tendo hilo, bado changamoto hizo unazo, hebu hamia katika tiba za asili. Kwa nini? Kwa sababu PID kwa njia za hospitali unaitibu kwa kutumia antibiotics. Ni vidonge au sindano maalum kwa ajili ya kuua bakteria. Lakini sasa hivi bakteria wengi wana uwezo wa kutengeneza ukinzani wa aina nyingi sana za antibiotics. Kwa hiyo unatumia badala ya kuwaua, wanafubaa, unawafubaza muda fulani. Baada ya muda huo wanaendelea kufanya kazi, na ndio maana changamoto inajirudia. Kwa hiyo usitumie dawa za hospitali peke yake, changanya dawa za hospitali na za asili. Kwa hiyo unapochanganya hii itakuwa nzuri zaidi kwa upande wako. Na hii ipo wazi. Wengi wanaonitafuta wanasema mimi nimetumia dawa za hospitali nimechoka, kila siku tatizo linarudi. Je, hizi dawa hazifanyi kazi? Hizi dawa zinaweza zikawa zinafanya kazi vizuri na hazina shida, lakini yule mdudu ambaye ni bakteria amekuwa resistant to hiyo dawa. Kwa maana yake ni kwamba katengeneza koti maalum ambalo linamlinda asiuliwe na hiyo dawa. Unapokunywa ile dawa au unapochoma sindano, inaenda kumlewesha tu, analewa kwa siku 2, 3, 4. Baada ya hapo anarudi tena kufanya kazi na wewe unaendelea kuathirika. Na ndio maana tunasema uchanganye dawa kwa lengo la kumaliza tatizo moja kwa moja. Wewe ambaye una changamoto hiyo, vyakula tiba asili na tiba asili kwa changamoto hii ipo, nitafute WhatsApp. Tutahojiana vizuri, tutajua sababu, na inapojulikana sababu utalipia huduma, kisha nitakuelekeza vitu vya asili na tiba asili ambazo ni maalum kabisa kwa changamoto hii. Utaandaa, utatumia na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi, utakuwa sawa kabisa. Asante sana kunisikiliza.
Na msisahau kusubscribe katika chaneli hii ili wa kwanza kabisa kuweza kupata makala zangu. Asanteni na niwatakie siku njema.